Refresh.
Young legend Mr. Maujuzi, Mike mina dakata kabla ya snali, toto inakula bata di battle na smiley, rap game sio tabaka ntachenji mastali, homeboy pia Tabata msipaone ni mbali.
Yes, on to the next one, tuko na Mr. Blue by Sanyani Ze.
Mhm. Mhm.
Umeelewa eh? Babylon Busy.
Mm.
Ana majina mengi sana, one of the living legends.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Anafanya poa sana, tuko naye kwenye tamasha la Wasafi Festival. Yeye huaga naga time eti sijui seti nijisumbue.
Yeah.
Seti kashawacha tu. Kiondoka.
Anakiamsha tu hivyo hivyo. One man army.
Anakiamsha tu. Yeye anadili na playlist yake tu.
Mhm.
So tutegemee kumuona Byser siku moja akiingia na set.
Mm.
Ni kitu ambacho nafikiria, lakini nafikiri time haijafika, ila kabla ya kumaliza hii show nafikiri nitawaandalia kitu kizuri tu mashabiki zangu, watu waamini kubwa mno.
Na kitu kikubwa ambacho kinakuja.
Yani bado nafikiria, yani bado nafikiria jinsi gani naweza kutengeneza history. Unajua kwenye kazi ya ubunifu unapoandaa kitu mara nyingi usiandae kitu ambacho kimezoeleka. So kama Byser, kama rapper, inanifanya nifikirie nini naingia nacho. Kwa hiyo inanichukua muda kujua nini, lakini ni kitu ambacho nakifikiria na nitakifanyia kazi. Yeah.
Wewe experience umeionaje kwa Iringa this time?
Iringa wametupokea vizuri kama kawaida na vibe la kutosha, na kama kawaida, unajua kwa shabiki kutoa hela yake na kujaa kama hivi, kwa kutoa hela yake 10,000, unajua kuja, yani mimi huwaga najisikia vizuri sana napoona kila mkoa wanatupokea na wanasupport kitu ambacho tunafanya. Mimi binafsi nawashukuru Iringa, sio Iringa, mikoa yote. Yani salute yani. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo natamani niwafahamishe wana refresh.
Yes.
Umeelewa, pamoja na Kaila, kitu ambacho watu hawajui kuhusiana na Babylon Busy.
Eh. Mm.
Sasa hivi bwana Mr. Blue amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Diamond. Kwenye hizi tour mara nyingi sana Diamond amekuwa tukiwa kwenye ndege, tukiwa kwenye mabasi, Diamond mara nyingi amekuwa akipiga nyimbo za Babylon Busy, za Byser.
Okay. Mm.
Yaani kuna namna ambavyo anamkubali Diamond, kuna namna ambavyo anamkubali sana Mr. Blue, anamheshimu.
Okay.
Nadhani tukiwa kwenye ndege tunatoka Sumbawanga if I'm not mistaken, Diamond akamfuata Mr.
Mm.
Blue akawa anamsikilizisha ngoma, hebu sikia Mr. Blue, unaionaje?
Okay. That's nice.
Unajua zile, yani mtu fulani hivi ambaye anamkubali, anamheshimu, wamekuwa na bond ya karibu.
Mm.
So kitu hicho kimejengwa na kitu kimejengwa na nini?
Okay.
Na kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yao?
Okay.
Wamekuwa na ukaribu sana sasa.
Anakusikilizisha ngoma zake na vitu kama
Na juzi nilikuwa nimelala, yani nilikuwa nimekesha kwake yani. Nimekesha kwake, kuna kazi ambayo tumefanya. Kikweli kitu ambacho nimekuja kujua kwamba Diamond ni mtu ambaye ana upendo sana. Umenielewa? Na nimekuja kujua kwamba Mungu akiwa anataka kumpa mtu kitu, kuna kitu anaangalia ndani yake. Yani Diamond ana kitu ndani ambacho ndo kimefanya Mungu kampa vitu vyote kwa ajili ya wenzie. Ndio maana inapokuwa kwenye swala la ku show love, anaangalia kile kitu kinachostahili heshima na upendo, anaheshimu hata kama ni mtoto mdogo, hata kama nini. Kwa hiyo sio kwangu tu, nimeona kwa watu wengi akiwa anaonyesha upendo. Na mi Diamond namjua muda mrefu. Nimeimba naye Diamond kabla yeye hajatoka, mimi nina collab naye na nikaja kupiga collab naye akiwa kwenye anaanza kutoka, baadaye nikapiga nini, lakini sijawahi kukaa naye karibu, si umenielewa? Yaani sasa hivi ndo nimekaa naye karibu na nimekuja kumjua kwa ukaribu ni mtu wa aina gani, yuko tofauti sana.
Okay.
Yeah, yuko tofauti sana.
Sawa sawa. Pengine mpaka sasa hivi mmeshafanya ngoma ngapi? Kwa sababu nimesema mlikuwa studio, ulikesha kwake, mkifanya kazi, labda pengine mmefanya ngoma ngapi na tu expect lini itatoka ama mipango imekaaje sasa ya kutoa hizo ngoma?
Sasa hivi tuna ngoma naweza kusema mbili ambazo moja tayari sha record, moja mimi ndo yeye kasha record. Namalizia mimi kuimalizia kurecord, alafu kuna ingine pia amenipa beat. Kwa hiyo tuna almost nyimbo tatu ambazo tutazifanya. Na kuna ingine ambayo nataka pia nimpe afanye chorus. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Wasafi Festival. Namshukuru Diamond kwa hichi kitu alichokifanya, kinashika mkono watu wengi. Sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya taifa lote na familia za watu wengi sana. Yeah.
Bana, nashukuru sana kwa muda wako bye.
Respect man.
Refresh.